Mama! Hey, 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 hey. Bonge la jua. Wewe. Wewe.
Wewe vipi?
Wewe mwanamke, wewe si nimekwambia mimi uniamshe? Mbona umeniganda mpaka sasa hivi? Nimekuambia kabisa niamshe niwahi kwenda nyumbani kwangu. Sasa mimi sasa hizi asubuhi nimelala mpaka asubuhi, naenda kumwambia nini mke wangu?
Kumbe BETRI LOW, kumbe BETRI LOW.
Nimeisha. Nimeisha.
Ish. Wewe mwenyewe si ndio jana umelala, mimi nikajua unanibrace, leo unalala kwangu. Maana hujawahi kulala kwangu.
Nitajua mwenyewe. Hivi una akili kweli wewe? Mimi nikienda kuulizwa najibu nini? Nilikuwa wapi? Najibu nini? Sasa sikiliza, kwa taarifa yako, nikiulizwa nakutaja. Nakutaja ili ukome.
Hi? Kumbe chizi zipe zipe. BETRI LOW eh? Kantaje? Mimi nanihusu nini?
Mimi naenda kumueleza nini Aisha Chogo? Yaani hapa ishakuwa noma. Sasa usingetegesha hata alarm kwa simu yako na wewe. Hebu angalia jua namna hii kweli, mimi saa hizi natoka hapa naenda nyumbani nasema nini?
Nitolee dishi wako mimi.
Sasa sikiliza. Maana naona hapa mambo yasharibika. Nisaidie basi nauli hiyo 600, mimi naenda haraka haraka niwahi nyumbani.
Hebu achana na mimi.
Kama hauna pesa da yatakuchapa. Fukara
Kweli hapa sasa ndo naamini michepuko sio dili. Kwa hiyo hata 200 unashindwa kunipa mimi? Hapa sasa hii kusikia disco kaingia Masai ndo leo.
Kama kupenda mimi napenda, ile tatizo pesa na mapenzi ya sasa.
Kwani unafanyaje sasa? Maana kila siku umekuwa mtu wa kunizungusha. Mara hili mara lile. Basi leo funguka. Nipe jibu langu. Angalau na mimi nikae niseme na majibu mazuri kutoka kwako mtoto Lucy.
Kiukweli Duli, nimeamua kumtumikia Mungu katika roho na kweli. Na sihitaji ya maisha ya starehe na anasa za dunia, kwa maana vina mwisho. Hata maandiko yanasema kila mtumainiaye Mungu ni kama mlima Sayuni, hatatikisika kamwe. Sihitaji kuwa na mahusiano ambayo yapo kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo nilikuwa naomba tuliache hili swala.
Ni kweli, maana hata hapo mwanzo Mungu alimshusha Adamu akaja akamchapa na Hawa. Sasa sisi tumeumbwa ili tuzaliane. Mimi na wewe tukishakuja kuoana, tukizaliana, tutapata watoto wenye maadili kama mama yao ulivyokuwa na maadili. Mimi nimekuona wewe umetulia, hauna mambo mengi. Humu ndani sijaona kama wewe. Sasa na mimi vitu vyangu kama wewe.
Msimamo wangu ni ule ule. Kama hautaweza kuokoka kumtumikia Mungu kwa roho na kweli, basi mimi na wewe hatuwezi kuwa pamoja.
Wewe Duli wewe. Kwani wewe una utindo wa uongo? Ina maana umndani wanawake wote hujawaona unahangaika na huyo mfanya maombi?
Sikiliza wewe, nakuomba ukome. Sitaki kufuatiliwa fuatiliwa, msinichukulie mimi mwanamke mwenzenu, sijui tumeelewana? Sasa ongea tena mpaka mwisho hapo. Sijui umenielewa, nitakupasua sasa hivi.
Umpasue nani bwana wewe? Wanawake umndani wamejaa kibao, unawapata muda wote unaotaka. Unaenda kuhangaika na wewe mwenzio muda wote anawaza Biblia.
Si ulisema uniharibie, si ndio? Sasa mimi sikutaki. Wewe si unanitaka, mimi sikutaki.
Udangaji, umalaya na wizi, umbea ndani ya BETRI LOW, BETRI LOW.
Kaziro, unaja kunyita, utaniua. Sasa unipe nafasi hata nijielezee hata kidogo Kaziro.
Kiroba, naomba uniambie ukweli, jana umelala wapi?
Yaani usichokijua mke wangu nu, mimi nimerara kwa pasari yule rafiki yangu. Kwa sababu kulikuwa kuna kamisha misha tunakapiga Kaziro, hatukukamaliza. Ndio maana akanishauri muda umeshaenda. Sasa hivi rara hapa hivi, kesho asubuhi utaenda nyumbani. Sasa mbwenu wewe unanitoa hivi nje, majirani wananiona. Unaona kama unanizalilisha Kaziro.
Kiroba, unanijua vizuri. Nitakuchenjia dakika 0 sasa hivi. Naomba uniambie ukweli, umelala wapi?
Haya, mke wangu Kiroba huyo hapo. Muulize. Maana mimi nakuambia hutaki kunisikiliza. Muulize Kiroba.
Stop kadi tatu. Niachie mwenyewe karata yangu. We Kiroba, huyu kalala hapa jana?
No.
Ah, lakini unajua nyinyi mnakosea kitu kimoja. Kwani wewe Kiroba, wewe una nyumba ngapi?
Nyingi, nina nyumba.
Bas.
Pasari akanishauri kwamba tukae hapa hapa hivi mpaka mafundi wamalize kazi, kwa sababu tukiondoka pale mafundi wanaweza kaiba simenti, wakaiba misumari, wakaiba mbao, hata nyumba yenyewe wanaweza kaiba nuka zero.
Hebu tulia. Kwa hiyo huyu naye jana hajalala hapa.
Hajalala hapa na ndio maana umeukuta huu ugomvi. Amesema amelala kwa pasa.
Ndio kilichotokea. Na mimi nimekuambia mke wangu nimelala kwa Kiroba, sio hapa nyumbani kwake, kwa wapangaji kule.
Nisikilize vizuri. Nataka majibu uniambie jana umelala wapi kabla sijakurukia kichwa kimoja, sijavunja hilo tumbo lako. Naomba uniambie umelala wapi pasa.
Unajua mimi nashindwa kuelewa kitu kimoja. Sisi tumeongea kwa lugha nyepesi ya Kiswahili kwamba tumelala kwa Kiroba kule kwa wapangaji. Yaani naongea kwa vina ili mnielewe kwa sababu sitaki kuwe na nini na kutokuelewana katikati. Sasa mke wangu unanidhalilisha, unaniaibisha barabarani, unanibeba. Mimi nakwambia chogo, nakwambia chogo wewe. Na ndio hapa naona madhara ya kuwa mwanamke mwenye kichogo. Muone kwanza. Ufupi kama mbilikimo.
Asa unaenda wapi uko unapoenda? Si unisubiri twende yote.
Abetwiro, kinachofanyika kielewekio, akili mengi ndimu akili, mjumbe yake rushongeza mapenzi, baba mwenye nyumba anadai kodi, kama una kodi anataka mapenzi, kisha toa penzi na kudai kodi, udangaji.
Ah, Kitundu boy vipi?
Poa, baridi.
Kama kaa wapi tena mdogo wangu?
Nilikuwa naingia hapo mtaani.
Sasa sikia mdogo wangu, babako kwenye moja na mbili kaleta utofauti. Yaani kiufupi kaleta zesheni. Ndio kama anavyokupanga. Babako nimemfumania.
Mfumania?
Alafu kwenye kumfumania kaleta jau. Sema kwa sababu ni mjumbe kwenye mtaa wetu, nikaona baridi nini akapenya. Ila sasa sikia, mwambie akikutana na mimi macho kwa macho. Ila leo kwa sababu nimekutana na wewe mdogo Chadi, nikaona sio swala, hizi hapa nguo zake. Na ili hapa ili mboli lake. Sema kwa sababu humu kuna vitambulisho yake ya serikali nini, afu mimi nikaona hizi zitakuwa dharau na kukabidhi na hili. Sasa sikia mdogo wangu, mwambie babako popote nitakapoonana mimi na yeye ujue macho macho.
Sawa. Yaani kini hapa? Yaani hapa umenipa dili, afu umenipa hela. Baridi.
Ama kweli sasa mjumbe kazaa nyoka afu yeye kenge. Oya dogo Kitundu, nimeipenda tabia yako.
Yananchanganya, mapenzi yananchanganya, hela inanchanganya, nahisi tukufa kufa.
Baba mwenye nyumba, karibu.
Asante, asante. Vipi? Hilo jiwe linakutosha peke yake kwa sababu hilo nilitoa pale Kagoma. Ila kuna mawe mengine yako Magata Karutanga, yapo yamekaa kama mgongo wa kobe. Yaani naweza nikayaleta hapa hata 32 nikayapanga kuanzia kule hivi bafuni mpaka hapa chumbani kwako. Kwa unajisugua na jiwe moja baada ya jingine. Au unaonaje hilo wazo langu? Ni baya?
Hamna, yanatosha tu haya.
Kama ya kutosha unasema, ila sawa kama limekutosha haina shida. Lakini nikuombe samahani Kaziro kwa yale yaliyotokea siku ile. Mke wangu amekuja hapa, amewaka Kaziro, amenifokea mbele yenu, mkaniona kama baba mwenye nyumba sina magezi kidogo, lakini naomba samahani sababu yule kidogo ni kabura angani, kichwa chake hakiko sawa. Kwa hiyo kilichokuwa kimenileta siku ile sikuweza kukiongea pale mbele yake, nilijua atawaka tena. Sasa ndio nilichokifuata leo, kilikuwa ni kakodi. Vipi? Naweza nikanipatia kakodi tu mimi naondoka zangu.
Umefuata kodi? Mimi nilikuwa sijajipanga, ila naweza nikakupatia zaidi ya kodi. Au unaonaje?
Ah, choweka mkure bana wewe, hivi viache hivyo, mimi sitaki. Mimi nataka kakodi tu kaziro, nisaidie kakodi nitaenge ndo mke wangu mimi yule ni kaburanga, nimekuambia ana matatizo ya ubongo. Kwa hiyo akiendelea kunikuta hapa naendelea kuchelewa, wewe nipatie kakodi niondoke nuka zero.
Basi kama unataka kodi, twende ndani ukachukue.
Kumbe betri roho, kumbe betri roho. Huku kwetu mtaani betri roho, kila kukicha songo mbingo. Sio mtoto sio mkubwa, wote akili ndogo, kitu kidogo ishakuwa saa tunakuwa mbogo, so kitoto.
Kiruchu, mbona unataka kuingia ndani? Toa basi hayo masasampa mimi ni sepe zangu.
Sasa mpaka gani unaizungumzia wewe? Na kati unajua kabisa nakudai. Si ukate huko.
Ah. Kiruchu ndo nini sasa hivyo? Yaani wewe umenipigia asubuhi asubuhi saa 12. Njoo nipeleke sehemu fulani. Sasa si ungekuwa umeniambia kama tunakatana kwenye deni nijiandae kisaikolojia.
Eti nikwambie kabisa ili uje unikatae, usinipakie. Hata sifanye ujinga kama huo. Ila mimi ulivyonilostisha kwenye hela yangu uliona sawa, si ndio? Mbona mimi sikukujaji wewe? Hapo kwenye 15,000 kata buku tuendelee kudaiana mimi na wewe.
Sasa mimi asubuhi asubuhi sijatia hata mafuta kidebe hamna. Mimi nitaendesha na nini leo sasa?
Ah, mafuta hujaweka, si ndio? Ila mimi ulivyonilostisha kwenye hela yangu uliona sawa, si ndio? Mbona mimi sikukujaji wewe?
Sasa sikia Kiduchu. Basi samahani, sikia. Cha kufanya wewe nilipe hilo hela, ile hela langu hilo. Nikatie kidebe, nizungushe zungushe, baadaye nikuletea hata ile 3,000 hapo, ile 5,000 tupunguziane hivyo kidesign hiyo, au unasemaje?
Wewe uelewe Kiswahili, sina hela, mimi bado nakudai wewe. Sawa?
Ah, Kiduchu. Yaani muda wote mimi unaniambia twende huku. Twende huku, unanizungusha zungusha tu tukate huku. Kumbe hela yenyewe tunamalizana kidesign hivyo. Sasa mimi leo nitafanyaje kazi? Ah, shanichosha kweli, hata mwili umeyogoma sasa hivi.
Shida nini tena mama mwenye nyumba? Mbona makelele mchana wote huu?
Unapumzika kwa raha gani? Yaani mwanaume mzima mchana huu umelala, una taibu.
Sio kwamba mmejenga vibanda vyenu hivi ndio mkaja kutunyanyasa. Mimi nalipa kodi.
Kwa kodi gani? Miezi mitatu na kudai baba wewe. Naomba hela yangu. Umguu umefuata hela yangu. Sitaki maneno mengi.
Wewe na mume wako mna matatizo gani kwani? Mume wako mimi nilikutana naye akanidai kodi nikampa pesa yake. Sio tumeelewana? Sasa naye anashangaa unakuja unanidai pesa.
Afu usinichanganye. Duli usinichanganye. Naomba hela yangu.
Wewe mama, sikia tuheshimiane. Wewe utakuwa unanitaka wewe. Kwa sababu hizi skendo zangu unazosikia Duli kaingiza huyu, kesho katoa yule, leo kaleta huyu, unataka leo kujaribu kupima maji, si ndio? Sasa naomba unisikilize. Mimi sio type yako na sikutaki. Sitembei na watu wanene tena ukome.
Hivi kichae, unampaje hela mtu ambaye hajakupa mkataba? Kwani huyu kiroba na nini huyu jamani? Kila mmoja ana vyumba vyake vya kuchukua kodi. Haya kaja leo kuchukua kodi kwa mtu wangu.
Afadhali Lucy nilivyokuona. Maana Nilikutagia muda mrefu sana na nikajua ndio mida yako kutoka kanisani. Nisingependa kuzunguka sana. Lucy, huwa nimekuelewa sana tangu muda mrefu sana. Ila ile nafasi ya kuzungumza mimi na wewe niliikosa. Hatimaye leo nimeipata. Acha nikwambie kama nakupenda.
Sawa kakaangu, nimekuelewa. Ila kiukweli nimeamua kumkabidhi Mungu maisha yangu. Kila kitu changu nimeamua kumwachia yeye. Nimeamua kumtumikia katika roho na kweli. Kama utahitaji unaweza kujiunga nasi kanisani. Tuweze kuomba wote na kusali. Manake hata maandiko yanasema mkumbuke Mungu siku za ujana wako. Usisubiri uzeeke. Natumai ukiwa unahudhuria kanisani utavuna mema mengi ya nchi. Karibu sana.
Oho. Kama mke mwema anapatikana kwa Bwana, basi mimi kuanzia leo nitaanza kuja kanisani.
Litakuwa jambo zuri. Mimi nakukaribisha. Karibu sana.
Sawa.
1, 2 mpaka 3. Nataka uniambie hizi nguo uliziacha wapi?
Na wewe nataka uniambie hizo nguo umezitoa wapi?
Kwa hiyo unaniuliza mimi swali, si ndio? Yaani nimekuuliza swali na nirudishia swali. Nataka uniambie hizi nguo uliziacha wapi? Maana uliondoka siku ile ukiwa umevaa hizi nguo, alafu ukarudi umevaa kiboksa na singlendi. Nataka uniambie hapa sasa hivi majibu yaliyonyooka. Hizi nguo uliziacha wapi?
Mimi nakuuliza swali lile lile. Nguo zangu wewe umezitoa wapi? Kwa sababu mimi hizi nguo niliibiwa. Wewe leo unaniletea hapa, umezitoa wapi? Au wewe ndio mwizi unahusika?
Wewe unajifanya chizi, si ndio? Unajifanya BETRI LOW, si ndio? Naomba uniambie sasa hivi kabla sijakuchanganya. Hizi nguo uliziacha wapi?
Nimeziacha ulipozikuta. Wewe si ndio umezileta? Basi ulipozikuta ndio nilipoziacha.
Hizi nguo amepewa kitundu barabarani na muuni. Amesema uliziacha gesti.
Kumbe BETRI LOW. Kumbe BETRI LOW. Oh, huku kwetu mtaani BETRI LOW.